Hapa karibu ili uweze kusikika na wale ambao wanatushuhudia kupitia Azam Media Limited.
Naitwa Hassan Amta kutoka Kawabi Media. Na wapinzani wenu kwa asilimia kubwa wako bora sana eneo la katikati, wamekuwa wakitengeneza nafasi zao kwa katikati ili kupata magoli. Nyie kama kiungo mmefanyia kazi kiasi gani swala hili na kuhakikisha kuwa mechi ya kesho imepata matokeo chanya zaidi yao?
Nadhani hilo ni jukumu la mwalimu na ameliona, nadhani kwa kama ameliona, siongelee viungo, timu kama timu, kwa sababu mwisho wa siku ni timu kwa ujumla. Timu kama timu tumejiandaa vizuri na kila sehemu tumeifanyia kazi, kwa hivyo.
Asante kwa majibu ya swali la kwanza, na sasa nikaribishe swali la pili.
Okay, Awesu, mnakwenda kwenye mchezo mgumu wa dabi. Na mnapoelekea kwenye mchezo kama huu, kuna pressure yoyote wachezaji kwa mnapata hasa kuelekea mchezo huu tofauti na mchezo mwingine? Lakini pia kitu gani ambacho wachezaji mnakizungumza zaidi hasa mnapoelekea kwenye mchezo wa dabi?
Kuelekea kwenye mchezo wowote, timu yoyote ambayo inataka ubingwa lazima pressure iwepo, kwa sababu haitaki kupoteza. Kwa hiyo sio mechi ya kesho tu, mechi zote tunaanza kukaa, tunaongea wenyewe kwa wenyewe, tunahamasishana kuelekea katika michezo yetu inayofuata, kwa haswa mchezo huu ambao tunaenda kukutana nao kesho. Kwa kila mtu anajua umuhimu wa mchezo wa kesho ambao tunaenda kukutana nao.
Asante. Swali la tatu.
Mimi naitwa James Eto. Awesu, nadhani hii itakuwa ni dabi yako ya pili Marondo. Unaenda baada ya muda mrefu unakwenda kucheza dhidi ya Yanga. Kama wachezaji wapya, mkifuatilia rekodi ya nyuma, Simba amekuwa hana matokeo mazuri kwa siku za karibuni. Kama nyinyi wachezaji wapya waga, wewe binafsi, kitu gani ambacho unazungumza kwenye nafsi yako kuelekea kwenye mchezo? Je, inakujengea pressure kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wamepita Simba wameshindwa kwenye michezo hii mitano kumbeat Young Africans?
Dabi yangu ya kwanza, dabi ya kwanza.
Ya kwanza Community Shield.
Jibu dabi yako ya kwanza, tuendelee.
Dabi yangu ya kwanza. Mchezo kama huu kwa mchezaji yoyote ambaye anataka kuwa mkubwa lazima kwanza afurahie kucheza mchezo kama huu. Na huwezi kuwa mkubwa kama hujakutana na michezo mikubwa kama hivi. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi yangu nitafurahi sana na nitapenda sana kucheza mchezo wangu wa kesho, kwa sababu nataka kujua joto la mchezo wa kesho.
Asante Awesu. Swali la nne.
La tano la mwisho.
La tano, la tano. Awesu kasikia hapa, hili ni swali la tano. Swali la tano, karibu.
Asante. Awesu, umezungumza hapa namna ambavyo unatamani kucheza mchezo wa kesho, lakini wewe umehamasisha vipi kocha wako kwenye kiwanja cha mazoezi ili kuwepo kwenye mchezo wa kesho kwenye first 11?
Kila mchezo namuhamasisha na ndio maana nakuwa nipo kwenye 18 kwa sababu tumesajiliwa wachezaji wengi, alafu ukiachia mechi zilizoisha, hii mechi kila mchezaji anataka acheze, kusema la ukweli. Yaani mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba, mchezo wa kesho anatamani sana kucheza. Sio peke yangu nimesema hivi. Kila mtu anataka kucheza. Kwa hiyo mazoezini anaona mwalimu kitu gani ambacho yeye anataka kukiandaa na anajua mtu gani ambaye anataka kumtumia katika mchezo wa kesho. Naweza kutamani vile vile, lakini mwalimu nisiwepo katika pati yake kwa kucheza. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Sawa, Awesu anakaribisha swali la nyongeza ama la bonus. Ambaye hajauliza. Kuna ambaye hajauliza swali hapa na anatamani kuuliza swali. Karibu, karibu.
Awesu, katika mchezo wa dabi kuna wachezaji ambao ni michezo ambayo huwa wanaanza kuimbwa kuanzia hapo, lakini na michezo ambayo kuna baadhi ya wachezaji huwa wanaanza kutengeneza taswira mbaya kutokea hapo. Kwa upande wako wewe umejiandaa vipi kisaikolojia pindi ambapo katika mchezo wa kesho ikitokea timu moja wapo kati ya viwili ambao
Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri kwanza, alafu hakuna mchezaji yoyote ambaye anaenda kwenye mchezo anasema anaenda kushindwa. Kwa hiyo kila mtu anajiandaa vizuri ili akashinde huo mchezo.
Mimi binafsi chochote ambacho nitakutana nacho nitatoa kile kitu ambacho niko nacho. Kwa Mwenyezi Mungu akijalia, siku yangu ikiwa nzuri nitafurahi zaidi, siku yangu ikiwa mbaya nitajirekebisha ili kuelekea michezo mingine.
Asante sana Awesu Awesu, asante coach Fadlu Davids, tunawatakia mchezo mwema.
Asante.
Ya, tumemaliza sehemu ya kwanza ya mkutano wetu.